Mmoja wa wagombea wa kinyang'anyiro cha kiti cha urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu huko nchini Kenya, Bwana George Wajackoya aendelea kuitikisa Kenya kwa sera zake, na hivi sasa ameibuka na sera inayohusiana na sumu ya nyoka. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kutoka huko nchini Kenya kuna taarifa ambazo zinamhusu Bwana George Wajackoya ambaye ni mmoja wa wagombea urais katika uchaguzi mkuu unaotegemea kufanyika mwaka huu huko nchini Kenya. Amekuwa akitikisa kwa sera zake na hivi sasa ameibuka na sera inayohusiana na sumu ya nyoka. Taarifa zaidi inaendelea kusema kwamba wakati mmoja alipokuwa mtoto akirandaranda mtaani huko nchini Kenya na wakati mwingine akawa mchimba makaburi huko nchini Uingereza, mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu mwaka 2022 huko nchini Kenya, Bwana George Wajackoya amekuwa ni kivutio cha kisiasa kwa kugombea urais wa nchi hiyo ya Kenya kupitia ahadi zake mbalimbali ikiwemo ya kuligeuza taifa hilo la Afrika ya Mashariki kuwa muuzaji mkubwa wa bangi, lakini pia sumu ya nyoka na korodani za fisi, ingawaje watu wengi wanahoji uwezekano wa mipango yake. Aidha, Profesa George Wajackoya mwenye umri wa miaka 63 ambaye ana taaluma ya sheria ameonekana kuwa mgombea mwenye maono tofauti kati ya wagombea wanne wa urais wa nchi hiyo wanaotegemea kushiriki uchaguzi wa mwezi Agosti 9. Kura za maoni zimemweka mgombea wa chama cha Roots katika nafasi ya tatu, lakini kura ya hivi punde zaidi iliyotolewa tarehe 11 Julai inampa asilimia 4 ya kura mgombea huyo. Lakini wadadisi wanasema kwamba kwa kuwa mgombea wa mara ya kwanza anafanya vyema na wagombea wawili wakuu watakuwa na wasiwasi wa kupoteza kura hata moja, huku kura hiyo ikitabiri ushindani mkali kati ya kiongozi mkongwe wa upinzani Bwana Raila Odinga kwa asilimia 43 na naibu wa rais wa nchi ya Kenya wa hivi sasa Bwana William Ruto mwenye asilimia 39. Profesa George Wajackoya anawania wadhifa huo kupitia ujumbe ambao ungepuuzwa na wengi katika miji, lakini bila shaka ameteka hisia na maono ya vijana wengi wenye hasira katika maeneo ya mashambani na mjini huko nchini Kenya, bila kujali kabila, eneo wanalotoka na misingi ya kisiasa, anasema Bwana Macharia Gaitho ambaye ni mwandishi wa habari wa gazeti la Daily Nation huko nchini Kenya. Ikiwa katika kampeni zake Wajackoya anapendelea kuvalia tracksuit, t-shirt pamoja na kitambaa cha kichwani badala ya makoti yanayoonyesha haiba ya hali ya juu ili kuonesha kwamba yeye sio mmoja ya walio katika uongozi wa Kenya ambao wanawatuhumu kwa ufisadi. Pia mara nyingine huonyesha ishara ya mtu anayevuta bangi na anapocheza nyimbo za rege huwafurahisha na kuwavutia watu wengi. Profesa Wajackoya anasema iwapo atashinda katika kiti cha urais atapitisha sheria za kudhibiti ukulima na uzalishaji wa bangi kwa matumizi ya viwandani na kimatibabu ili kuweza kusaidia kutatua matatizo mawili makubwa huko nchini Kenya ambayo ni ukosefu wa ajira na deni la taifa linalozidi kuongezeka kila mwaka. Zaidi, Profesa George Wajackoya anadai kwamba inaweza kuipatia nchi ya Kenya zaidi ya shilingi trilioni 9 ambayo ni sawasawa na dola za Kimarekani bilioni 76, lakini pia ni sawasawa na euro bilioni 64 kila mwaka, na serikali haitalazimika kukopa tena hata shilingi moja kutoka katika mataifa ya kigeni. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.